Kwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi pamoja na Aunty Ezekiel na Zari the Boss Lady. Komenti za watu zimekuwa ni nyingi sana jamani, maoni ya watu mapya tofauti tofauti yamezidi kuibuka, kila mmoja akionekana kuzungumza lake, na hii hapa hivi ni baada ya Mange Kimambi kuwa ameposti picha ya Aunty Ezekiel katika muonekano fulani hivi. Kama tunavyofahamu sasa hivi bwana Aunty Ezekiel na kishepu chake fulani hivi cha kwenda, Waswahili wanasema kishepu fulani hivi from sex chuo kikuu. Kwa hiyo wapo wengi wanaosema akapendeza, lakini kuna wachache ambao wanasema hajapendeza. Kwa sasa Mange Kimambi ni moja kati ya watu ambao wanaona kama Aunty Ezekiel hajapendeza, na ameweza kumpost hapo na kusema kwamba kalio la Aunty Ezekiel liko juujuu kama la Tuksi, yani la Zari the Boss Lady Bitukinao, kama ambavyo Mange Kimambi waga anamuita kila siku, na anasema kwamba liko juujuu kama la Joyce Wowowo. Unaona bwana. So Mange anasema la Aunty Ezekiel ni kama la Zari the Boss Lady, lakini vile vile kama lilivyo juujuu ni kama la Joyce Wowowo. Komenti za watu zimekuwa ni nyingi sana. Huyu akaja akasema kwamba Aunty Ezekiel alikuwa na kalio kake kazuri fulani hivi na mwili wake ulikuwa ni mzuri sana, huonekana yuko tandi, lakini sijui hata ni nini kilimtuma. Anasema ona sasa kalio lake lilivyokuwa jamani. Yakaja akasema kwamba kwani hawezi kwenda kwa wachonga minyago akamchonga kidogo, kwa sababu kama ni kweli mimi nilitaka niseme hivyo hivyo, ni kama Ramuganda. Anasema guess doctor atakuwa ni mmoja na the same cheap price. Kwamba bwana huyu hapa pia anasema baada tu ya kuliona hilo wowowo la Aunty Ezekiel akafananisha kabisa kwamba bwana hili ni kama tu la yule Mganda Bitu Kinao. Yakaja akasema kwamba jamani, eti Joyce wowowo, kwa sababu kwamba shida zote hizi za nini wanapata shida sana, halafu wanaume wanaojielewa, wanawake kama hawa wanawaonea kinyaa. Jamani, haya bwana, kwamba kwa wanaume wachache huyu hapa anasema eti wanaojielewa, kwa maana yake wasiojielewa ndo wanatoka na wanawake ambao wamefanya SURGERY, lakini wanaojielewa hawa wanawake waliofanya SURGERY kidogo kwao inakuwa ni shida. Haya bwana, mimi sitaki kuweka neno. Huyu amegana akaja akasema kwamba but jamani, tuseme tu kweli amependeza bwana. Ni wachache sana ambao wanakubaliana na hicho kitu. Wachache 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 sana. Kwa sababu kwamba but Aunty Ezekiel bwana alikuwa na wowowo rede, angefanya tu liposuction. Anasema kwamba basi asiongeze wowowo. So huyu hapa anasema kwamba Aunty Ezekiel bwana alikuwa mbona na shape lake tayari. Kwa hiyo yeye angefanya tu liposuction, manake ni ile ya kunyonya mafuta ya tumbo, kiunoni humu hivi, nyonya mafuta yote, nyama nyama hizo toa. Kwa manake wowowo lazima lingepatikana. Huyu akaja akasema kwamba jamani ni kalio ama ni maboksi, amekosea kuseti bwana. Naona bwana, so watu wanasema amekosea kuseti kwa sababu kwamba naona ameharibu sana, limezidi juu juu sana ese, alijakaa sawa. Kwa sababu kwamba eti Joyce wowowo jamani, kwa sababu kwamba Hamisa Mobetto ndo mwenyewe atafikiri kwamba Hamisa Mobetto mwenyewe utafikiri kabandikwa matope kule nyuma. Kwa sababu kwamba bali huwezi sikia Mange Kimambi anamuongelea. Yakaja akasema hapo Chacha Mange Kimambi ana ubaguzi sana. Yakaja akasema basi last year nikajipitisha kwenye baa yake. Mbona nilijuta, yani alikuwa anapambana kubrandi. Anasema lakini wahudumu wanabagua. Anasema kwamba huduma mbovu, unaagiza kinywaji cha moja, kwamba unaagiza kinywaji cha moja na mbili. Anasema then kwamba unaagiza kinywaji cha moja na mbili cold, then wanakuambia vimeisha. Anasema yote kwa yote huko chooni uwi. Anasema kwamba it's better unywe zako nyumbani kwako kaa. Anasema kumbe alikuwa busy kutengeneza wowowo. Aya. Anasema kwamba na pale baa yake sijawahi rudi tena, napitaga kama sipajui.
So huyu hapa yeye anasema alishawahi kwenda baharini mwake, lakini ndo hivyo mambo aliyoyakuta ndo hayo. Sasa kwamba Mange Kimambi wewe ni mchokozi sana, eti Joyce Wawowo umenikumbusha mbali sana. Joyce Wawowo alikuwaga zamani sana. Kwa sababu kwamba hilo ndo kalio la milioni 200 jamani aliyosema Kusa, ye akachangia milioni 90. Anasema kwamba ndo hili jamani, au ndo tumepigwa na kitu kizito kichwani. Yakaja akasema muhongo yule, hela itoe wapi? Kwa sababu kwamba wasichana tafuteni pesa, mzuri mwenda, kwamba mzuri mwenda Florida ama LA mpendeze. Anasema kwamba kwa kwamba wacheni aibu kama hizi, mnakaa kama, akaweka pale vimidudu fulani hivi vichungu chungu vile ambavyo vinakuaga na huku nyuma panene sana alafu mbele padogo sana. So anasema kwamba watafute pesa ili waende Florida ama Los Angeles kule kidogo wakashughulikiwe mambo kama hayo, wanakuwa fiti. Kwa sababu kwamba huyu bana anavaa kigodoro vya silicone pamoja na mkanda. Uone hapa anashindwa hata kuhema kabisa. Kwa sababu kwamba unajua kuangalia vizuri hana surgery huyu. Hata mimi nimeshagundua hilo swala. Kwa sababu kwamba ange paki na lile lake la original. Ya, kwamba lakini alikuwa amesha kwamba angebaki na lile lake la original kuliko hili la sasa hivi ambalo ameenda kulitengeneza, kidogo watu hawajalipenda. Kwa sababu kwamba mwana Aunty Ezekiel jamani alikuwa na kashepo kake kazuri tu, kaenda kutafuta nini? Ona sasa amekuwa kama Joyce wa Wowo lugha za wahenga. Unaona bwana. Sasa kwamba du, haya bwana, liko kama boga, ndio maana Ruby anamuita mabokse. Du, watu wamemponda kweli kweli hapa Aunty Ezekiel, lakini Aunty Ezekiel anajiona yupo sawa na mambo mengine yanaendelea. So wewe kama unaona Aunty Ezekiel bwana hayupo sawa, hayo ni maoni yako wewe, lakini yeye anajiona yuko sawa sana.